Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Bwana, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako.
Wangu pamoja na watu wa dhambi.
Mikono mwao mna madhara na mkono wako wa kuume umejaa rushwa. Amen. Naomba tukae. Tutamsifu Mungu kwa wimbo wa 217. Ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tunakuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuazimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumche na tumsikilize jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mwenyezi wote, Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa, mimi niliye maskini na mwenye dhambi.
Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Nishike mwenendo mpya.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema yake amemtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Antifoni na Zaburi ni ukurasa wa 283. Antifoni Epifania 283, majira ya Epifania. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Mwenye faraja kwetu dunia yote.
Ee Bwana, roho zake nyumbani mwako wako wakukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utume, utuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza katika majira ya ufunuo. Aya ya siku inasema, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tuombe. Ee Mungu, twakusihi uzifikirie kwa Baba kwa wema wako wa mbinguni haja za watu wako wakuombao, ili wajue yawapasayo kutenda na kupenda nguvu ya kutimizwa wayajue. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Naomba tukae. Kwaya, karibuni msifu Mungu.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 hadi ule wa 13. Karibu mzee wa kanisa tusomee.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa na Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tukiri imani ya mitume na mwamini Mwenyezi wote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi wote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Tukae.
Heshima, utukufu tunampa yeye. Haleluya. Wote nataka tuanzie namna hii tunaenda. Pokea sifa Bwana, Mawazo yako na moyo wako umwelekee Mungu, kwa sababu hata aliposema katika Zaburi ile ya 107 mstari ule wa 20 akasema kwamba alituma neno lake kutuokoa na kututoa katika maangamizo. Kwa hiyo ni vyema tunapomwabudu Mungu ukafunika macho yako, kama unaweza kunyanyua mikono yako juu ukanyanyua, moyo wako na mawazo yako yakamwelekea yeye. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana oh, mponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana oh, mponyaji, oh, ulituma neno lako tupone. Oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, wewe ni Bwana utuponyaye, oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, ulituma neno lako tupone. Oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, wewe ni Bwana ponyaji, oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, ulituma neno. Hebu maanisha ndani ya moyo wako, kama alituma neno lake lituponye, wewe ni Bwana oh, mponyaji, oh, wewe ni Bwana. Hebu maanisha unapoabudu wimbo utuponyaye. Oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, ulituma neno lako. Oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, wewe ni Bwana, oh, utuponyaye, oh, wewe ni Bwana, oh, mponyaji, oh, ulituma neno. Hebu mng'ang'anie Mungu katika kuabudu. Oh, wewe ni Bwana, ponyaji peke yake. Oh, ulituma neno. Usikubali kubaki kama ulivyo. Mwambie Mungu, ulituma neno litupone. Wewe ni Bwana ponyaji, ponyaji.
Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unatuponya.
Mtakatifu unamjua kila mmoja ambao umefika katika ibada hii. Ninakusihi Bwana, neno lako ni uhai wetu, tena neno lako ni uponyaji. Naomba Mungu litume neno lako kwa wagonjwa wanapata kupona, waliokata tamaa watie tena nguvu, waliochoka e Bwana uwasaidie. Ulitume neno lako likapate kuleta ushindi katika maisha yetu. Tazama wakati wewe Bwana, tunajiachia mikononi mwako, tukiomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, msaada wetu, ashuke amhudumie kila mmoja, nami nitumike kama chombo tu cha kupeleka ujumbe wako. Tunajiachia katika mikono yako, katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu ambalo tumepewa kusoma ni Injili ya Luka Mtakatifu 20 mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Luka Mtakatifu 20 sura ya kwanza hadi ule wa 8. Na neno la Mungu linasema, ikawa siku moja alikuwa akifundisha watu hekaluni na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani, waandishi pamoja na wazee wakamtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka ya nani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Akajibu akawaambia, nami nitawauliza nyinyi neno moja, niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkuamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa nabii. Wakajibu wakamwambia, hatujui ulipotoka. Yesu akawaambia, wala na mimi siwaambii nyinyi kwa kuwa nyinyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepewa kichwa ambacho kinasema WLIOBATIZWA NDIO WANA WA MUNGU. WLIOBATIZWA NDIO WANA WA MUNGU. Tukiangalia katika kanisa letu la Kilutheri, kitu ambacho kinapoteza Walutheri wengi ubaya ubatizo. Wamedanganywa, wanatapeliwa kwa habari ya ubatizo. Baadhi ya Wakristo wengi wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tumepewa hii neema ya kuangalia habari ya ubatizo, na hasa kama wewe ni Mlutheri umepita kwenye kipaimara ukafundishwa. Bahati nzuri mwanzilishi wa kanisa hili aliona tangia mwanzo kuna shida, akajitahidi kwenye katekisimu kueleza habari ya ubatizo. Martin Luther akaeleza ubatizo sio maji matupu, ila ni maji aliyochanganyikana na neno lake. Akafafanua kwa nini alijua kuna shida. Kwanza, ubatizo wa Kilutheri ni batili, haupo. Kuna maswali yako. Kwanza, ubatizo wa maji kidogo ni batili. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, Kubatiza watoto wadogo ni batili, na wamezishikilia vimistari vidogo vidogo, na pasipo kufikiri na kuingia kwa kina, unaweza kweli kabisa hamna. Lakini mimi nakuhakikishia kwenye Biblia kuna ubatizo wa watoto wadogo, takupitisha. Usiseme na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa watoto wadogo takuonyesha, na ubatizo wa maji haya takuonyesha. Na hii tatizo alikuanza leo, lilianza mwanzoni kabisa. Hata wakati Yesu anafundisha na kuhubiri, hii kasheshe ilimkuta. Na ukisoma Biblia alipambana nao akawaambia. Na hii kitabu ambacho tumesoma, kabla sijaingia huko, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nikupitishe hapo kidogo. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza na wa pili anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na bahari. Mpaka hapo, ukienda nyumbani endelea hapo chini. Paulo na yeye inaonekana na yeye katika kuhubiri na kufundisha alikutana na hii kasheshe. Sasa anafafanua, anaeleza habari ya wana wa Israeli wanatoka nchi ya utumwa, wanafika pale baharini, hakuna njia. Biblia inasema Musa akanyanyua fimbo, aliponyanyua maji yakatawanyika, wana wa Israeli wakapita. Biblia ukienda kusoma anasema huo ulikuwa ni ubatizo. Walipomaliza huo ulikuwa ubatizo. Na swali linakuja hili baada ya kupita, je, walibatizwa watu gani? Walikula adabu wote, wakubwa na wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hiyo safari walikuwepo wa baba wa mama pamoja na watoto, au nakataa. Okay. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 wanakutana na habari ya kina Paulo wanahubiri habari njema, wanaambiwa nini? Mnachafua mji wetu, wakatupwa gerezani. Biblia inasema wakamwomba Mungu usiku kucha, Mungu akashuka akafungua milango ya gereza. Yule mlinzi akataka kujiua. Paulo akamwambia, usijiue. Hapa hakuna hata mabusu, hata panya ambayo yuko huku ndani hajatoka, sijiue. Ukisoma Biblia inakwambia yule mlinzi akamwambia Paulo, kwa hiyo nifanyaje ndugu yangu? Biblia inasema akabatizwa yeye na nyumba yake, au kwa lugha rahisi, akabatizwa yeye na familia yake. Maana ya familia ni nini? Maana yake alibatizwa yeye, mke wake, wafanyakazi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa au bado naendelea kukuvuruga? Bwana Yesu asifiwe. Au naendelea kukuvuruga? Alibatizwa yeye na familia yake yote. Maana yake kama Biblia haitaji mambo ya maji. Haituambii walienda usiku mtoni, walibatiziwa pale pale. Maana watu wanasema wanabatizwa na maji ya kikombe. Na ukisoma katekisimu, Martin Luther amekazia, anasema maji hawezaye kutenda mambo makuu kama haya. Anasema hivi, maji si yatendayo haya, ila ni neno la Mungu. Maana maji pasipo neno la Mungu ni maji matupu, sio ubatizo. Lakini maji pamoja na neno la Mungu ni ubatizo, haijalishi ni mengi au kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza msingi pale sio kuangalia maji, tunaangalia neno la Mungu. Rafiki yangu akaniambia tukiwa chuoni, wakati unapoenda bafuni kuoga, hiyo ni ubatizo. Sema hamna neno. Neno ndio hamna. Lakini hiyo ni kama ubatizo, lakini hakuna neno. Na ukisoma Biblia, Yesu anatoa agizo la kubatiza, lakini yeye hakubatiza. Hakubatiza, lakini alitoa agizo. Kwa hiyo usichanganyikiwe. Mtu asikwambie njoo ukazamishwe ndio ubatizo halali. Mwingine atakwambia maji yanayotembea ni halali, ambaye lazima utabatizwa mpaka Yesu arudi na utaona kitu. Simama huo ubatizo ambao umebatizwa, amini, simamia imani yako, maana pasipo na hii ni watu wengi wanadanganya watu, wameanza kuhubiri habari ya Mungu, wanahubiri habari ya ubatizo, waanza kupona ubatizo wa watu, wamesahau kusudi la wao. Ndio hii kitabu ambayo tumesoma, tunakutana na habari ya Yesu. Biblia inasema Yesu, kwanza kazi ya Yesu kuja ulimwenguni ilikuwa ni kuhubiri Injili. Na ukisoma Biblia anakuambia alikuwa anahubiri Injili mjini na vijijini. Injili maana yake ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kusudi lake. Na Biblia inasema akati Yesu anahubiri Injili, alikuwa anakutana na vikwazo, alikuwa anakutana na mitego. Na ukiangalia sehemu nyingine, baadhi ya watu walikuwa wanamchukia. Waanza kusema Yesu amekuja anavuruga utaratibu wetu. Yesu amekuja anatuvurugia. Yesu akati anahubiri, Biblia inasema baadhi ya watu walimchukia, hasa mbaya zaidi viongozi wa dini ya Kiyahudi. Viongozi wa dini, watu wa kwanza kabisa kumchukia Yesu. Ni kitu ambacho nilikuwa nasoma inanipa kutafakari sana. Hao viongozi wa dini ilikuwa wanatakiwa wamsapoti Yesu, kuja walikuwa wanampinga Yesu, wanatamani kumuua. Na tumetajua hapa makundi: makuhani, waandishi, Mafarisayo. Hawa ni viongozi wa dini ya Kiyahudi. Na angalia historia yao, walikuwa wamekamata sana dini, wamekamata sheria ya Musa, wameishika na wanafundisha. Lakini ukisoma Biblia, Yesu anawaita wa viongozi wanafiki.
Nyie hata kidole chenu hamtaki kugusa. Kwa unafiki mnakwenda nyumba za wajane, kwa unafiki mnasali sala ndefu. Wanafiki. Kwa nini Yesu anawaita hao ndugu wanafiki? Anawaita wanafiki kwa sababu moja: sheria wameshika, Torati wanafahamu, lakini hawatendi. Maandiko wanafahamu, sheria wanafahamu, kila kitu wanafahamu. Hamna kitu ambao unaweza ukawadanganya, lakini shida hawatendi, shida hawafuati, wanawasukumia watu. Ukisoma Mathayo 23 wakutana hizo habari. Ole ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, mnazuia watu wasiingie mbinguni, na hata nyie hamwingii. Unakutana na Yesu anawaambia ukweli, na bahati mbaya watu hawataki ukweli. Ukisoma hiyo Mathayo 23, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, na ninyi wenyewe hamwingii. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa maana mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Ole ni wenu. Kwa unakuta Yesu anawapa ole, anawapa tahadhari, kushika ya kusaidia nini hautendi. Wameshika sheria, wanafuata, wanasukumia watu. Yesu anaomba ole ni wenu, hukumu inakuja. Kwa nini? Kama mnaomba watu wasiibe, mbona nyinyi mnaiba? Kwa hiyo Yesu anataka kama wameshika sheria basi wasitekeleze, wasifuate, wawe mfano wa kuigwa, lakini wataki, wanaendelea. Kile kitabu ambacho tulikuwa tunasoma, Biblia inasema akati Yesu anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, katika kupita pita kwake, katika mafundisho, katika mikutano na semina za Yesu, Biblia inasema wakuu wa makuhani, waandishi pamoja na viongozi wote na wazee, kwa ghafla wakakaa kikao. Jamani, huyu mtu amekuja anaharibu taratibu zetu, sheria zetu, na wakati tunapomwona watu wanazidi kumwamini, maana yake na sisi tukiendelea kukaa tutakosa waumini. Inakuwaje hii kitu? Hiki huyu mtu tutamfanyaje? Maana watu wanamfuata. Biblia inasema Yesu kila mahali ambapo alikuwa anaenda, watu wakisikia wanamfuata. Mafarisayo macho yamkini kama walikuwepo wa kanisa wakaanza kukosa waumini, hapo ndo pabaya. Wakaanza kukosa waumini, waumini wote wamfuata Yesu. Kwa nini wanamfuata Yesu? Kwa sababu wanasikia neno, wanapona kimwili na wanapona kiroho. Wakakaa kikao, wakasema huyu jamaa sasa tumtegeni tu, hata tumkamate, au ikiwezekana afutike, atuache na taratibu zetu. Biblia sasa tunamfanyaje?
Huyu Yesu amekuja ulimwenguni, ameleta neema, wao wanashikilia sheria. Biblia inasema ukisoma maandiko, alipoponya wamekamata siku ya Sabato, hakuna kufanya kazi yoyote. Ukifuata Biblia anakwambia Yesu siku ya Sabato akapona, akaja mwenye ukoma akapona. Sasa huyu ajue ni Sabato. Yesu akamwambia, yeye hawajui ni wanafiki, ni nani ng'ombe wenu akidumbukia kwa heshima siku ya Sabato atoki? Wakakaa kimya. Na tunaona Yesu alikuwepo anawajibu kimaandiko. Hiyo sheria ambayo wamekamata, Yesu anatumia hiyo, anawajibu. Anawaambia, sawa, ni siku ya Sabato, ni nani ng'ombe wake akidumbukia kwa heshima atamwacha? Wakakosa majibu. Biblia inasema wakamtega tena, wakakamata mwanamke ambaye amefumaniwa. Sheria ya Musa ambao wameshika wao inasema mwanamke ambayo amefumaniwa apigwe mawe mpaka afe. Hakuna maswali wala hamna kesi. Sasa wakamleta huyu mwanamke ambaye amefumaniwa mbele za Yesu, wakamwambia Yesu, sheria ya Musa inasema mwanamke akifumaniwa apigwe mawe mpaka afe. Sasa mimi najiuliza, ni kweli kama walikuwa wajua anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, wamemleta kwa Yesu kufanyaje? Wangempiga kule kule. Wamemleta kwa Yesu kufanyaje? Wamemfumania, wangempiga mawe afie kule kule ishe. Lakini kwa sababu wanamtega Yesu, wanamleta, wanamwambia Yesu, sheria inasema, wewe unasemaje? Mtego. Yesu akajua huu ni mtego. Jibu moja tu akawaambia, ambaye anajiona na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Akamaliza, wakaondoka wote, hamna aliyemgusa hata kwa mate. Kwa hiyo tunaona Yesu kali wapomtega anawapanchi. Kila wanapotaka ukisoma hata kwenye kifo chake, Pilato mwenyewe akasema, jamani, mmemleta huyu, mimi sioni kosa lake, na nawa mikono. Wanafiki. Sasa hapa tunakuta sasa Yesu anahubiri, anafundisha, hao watu wakaa, wanasema huyu mtu tunamfanyaje? Tumemtega kwa kila namna, tunamfanyaje? Ngoja tumtege tena kama ataingia. Wanakwenda. Biblia inasema wanamkuta Yesu. Hii sura ambayo tunasema wakaenda kwa ghafla bila taarifa, wakamkuta Yesu, wakamwambia Yesu, hivi haya mambo yote unahubiri, unafundisha, unaponya, unafanya mambo makubwa sana. Sasa Yesu, yamkini sisi ndo wenyewe wa nchi, si ndo wakuu wa hii nchi. Serikali ya kwetu, kanisa, masinagogi, mahekalu ya kwetu. Si hatuna taarifa na wewe, wala hata hii mamlaka yamkini ungekuja kwetu tukupe hii mamlaka. Sasa Yesu, wewe unajifanyia tu, hatukuelewi. Sasa leo tumeshindwa kunyamaza kimya. Tuambie Yesu, hii mamlaka ambayo unafanya mambo makubwa kama haya umetoa wapi? Umetoa wapi? Tena ni nani amekupa? Yamkini tulitegemea sisi tukupe hii mamlaka, lakini hukuja. Yamkini sisi tulitaka hata tukufundishe sheria, Taratibu za hapa au kuja tuambie Yesu, hii mamlaka umetoa wapi? Yesu akasema, hii mamlaka sawa, sio kama majibu Yesu ana majibu anaambia okay, si mnataka majibu, si mnataka ndio. Sasa hivi tunataka. Yesu anaambia okay, na mimi nitawapa. Na kabla sijawapa majibu, naomba na mimi nawapiga swali. Yamkini katikati ya hayo majibu yenu mtapata ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata wewe umeenda kwa mtu umempiga swali ukatarajia majibu akakupiga wewe swali. Yamkini katikati ya majibu yako utapata nani yako. Yesu akamwambia okay. Baba Yesu sema. Akamwambia sasa swali langu ni hili ni dogo na najua mnafahamu, mna majibu ya mnayo. Niambieni ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Wakaanza kung'atana mdomo, wakaanza kuhangaika. Niambieni, ni swali dogo tu. Niambieni, si mnasema Yohana ni nabii, mnamwamini, mnamuona, sawa. Huo ubatizo wa Yohana umetoka wapi? Ukisoma Biblia inasema wakaanza kujing'atang'ata na kugongana na meno. Sio kwamba majibu hawana, majibu wanayo, ukweli wanao. Wakaanza kuna sasa, tukisema ulitoka kwa Mungu tutapigwa swali lingine. Mtu anaweza akakutega kwa swali na kwa sababu wa kurupuka unaingia unanaswa hapo hapo. Kwa hiyo watu wakasema tukisema ni kweli ubatizo wa Yohana umetoka kwa Mungu na hii nguvu alionayo ni ya Mungu, si ya kwake. Tukisema ulitoka kwa Mungu, swali linakuja, je, mbona mkuamini? Swala linalofuata, na tukisema umetoka kwa wanadamu, tutapigwa mawe hapa hapa. Kwa nini hao watu wanaamini Yohana ni nabii wa Mungu? Wamemsikiliza na mafundisho, wameamini sawasawa. Leo inakuwaje tuseme umetoka kwa wanadamu? Sasa haya maswali tutajitega. Kitu cha kufanya hapa rahisi, tumwambie Yesu hatujui. Kwa hiyo wakaenda wakamwambia Yesu, akasema hatujui. Yesu akajua ule unafiki wao unaendelea, majibu wanayo wamegoma. Kwa hiyo Yesu anaonyesha live, anawaambia sawa, na mimi siwaambii ulitoka wapi. Hii mamlaka nilionayo na kufanyia kazi, na mimi siwaambii. Kwa tofauti, mtu anakuambia sikwambii, lakini mwingine anakuambia sijui. Maana yake huyo ambaye anakuambia sikwambii anajua kila kitu, anajua. Maana yake Yesu akisema na mimi sijui, tungekuwa na maswali mengi, lakini anawaambia siwaambii kwa mamlaka ya nani? Kwa nini Yesu alikuwa anajua ukweli, wanajua, wanafahamu, lakini wanamtega, wakakosa kumstaki, wakakosa kumfanya lolote. Lakini ukiendelea kusoma ukweli uliopo, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu. Na ukisoma Biblia, Yohana Mungu alimwandaa aje kutengeneza mazingira ya Yesu kuja duniani. Alimwandaa aje kuandaa watu kwa ujio wa Yesu kuja kutengeneza njia. Ukisoma Mbatizaji ni nani? Ni Yesu. Ambaye anakuja nyuma ya Yohana Mbatizaji ni Yesu. Na wasomaji wa Biblia mtakubali, baada ya Yesu kuja duniani, kazi ya Yohana ilikwisha. Alikatwa kichwa, alikatwa kichwa. Kazi baada ya Yesu kuzaliwa, maana yake kazi ya Yohana Mbatizaji imekwisha, anatakiwa ampishe Yesu. Akakatwa kichwa, Yesu akaanza kazi. Kwa ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kumtengenezea Yesu njia. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nani? Ni Yesu. Ndio tunaona hasa Yesu, ukisoma Injili ya Mathayo 28 anaagiza, anasema enendeni mkaufanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Hakutaja maji. Tena anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo wa Yesu. Hiyo ni agizo. Sasa watu baadaye wako wanashika ubatizo wa Yohana, wanakata ubatizo wa Yesu. Soma kwenye Agano la Kale, hakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haukuwepo. Yesu ndo amekuja kuanzisha. Na vile kusoma kwa Waluteri tunaona ubatizo ni kama chombo cha neema. Ubatizo ni chombo cha neema, na kama ni chombo cha neema, watu wote nani? Wewe niulize swali, hapa tulipo, nani hataki neema ya Mungu? Yupo? Wewe kama hutaki neema ya Mungu, nyosha mkono. Maana yake watu wote wanataka neema ya Mungu. Maana yake mpaka mtoto anataka neema ya Mungu. Huo ndio ubatizo wa Yesu. Kwa anatoa agizo, enendeni. Na kwa mfano nyinyi mnabatiza watoto wadogo. Sasa sisi ambao tunabatiza watoto wadogo, wao wabatiza watu wazima. Nani amechakachua Biblia? Nani kachakachua Biblia? Kwa nini sisi tunabatiza? Tunafundisha. Akishabatizwa akikuwa mtu mzima, tunamfundisha. Wewe unabatiza alafu unafundisha. Hiyo ni agizo, usidanganywe. Ubatizo wako ni sahihi. Anaweza kukwambia mtoto mdogo ana dhambi, ana uhakika ana dhambi ya asili. Ndio maana mchungaji anasema Adamu wa kale akae ndani yako afe, mtu mpya afufuliwe. Nakwambia ana dhambi ya asili. Kwa ubatizo unatoa dhambi ya asili. Kwa hiyo wache watafute kitu kingine, wasikudanganye. Ubatizo ambao umebatiziwa ni sahihi, uwe na uhakika nao. Hao ambao wakusumbua, hao ambao wakwambia ubatizo wako ni batili, hawajaanzia kwako, walianza kwa Yesu. Na ukisoma Biblia nzima, Yesu amehubiri miaka 3, hajawahi kubatiza hata mtu mmoja. Ametoa tu agizo, hajawahi kubatizwa. Kwa hiyo Yesu anachana wale watu, na wale watu wanakosa majibu.
Wanakosa la kumwambia Yesu, wanakosa la kufanya, wanamwacha Yesu. Kwa watu wasikuvunje moyo, watu wasikufanye chochote, maana yake Yesu anatumia mamlaka yake. Tunaona hii mamlaka Yesu ambaye anatumia ametoa kwa Mungu. Mungu amempa hii mamlaka, na hii mamlaka Yesu anaachia kanisa, na wajibu ambao Yesu ametuachia, anawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mote mkafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwafundisha. Maana Yesu anasema nitakuwa na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Na wewe usidanganywe, wasikwambie ubatizo wako ni batili, wasikwambie wakakudumbukize, huo ni uongo. Ubatizo wote ni sahihi. Ukisoma hata kitabu cha Ezekieli utakuta watu walinyunyuziwa maji, huo ni ubatizo. Watu wengine wanajua ubatizo ni kupewa jina jingine, ni kupewa jina, ni kuamini. Je, swali linakuja, je, huo ubatizo ambao wewe umebatizwa una mashaka nao? Na kama umebatizwa ukiwa mdogo, unapita kipaimara, unafundishwa, hitimisho wako unakiri hapa yale maneno ambayo wadhamini walikiri ukiwa mdogo, unakuja mwenyewe unakiri kwa kinywa chako hapa. Wewe eti unahangaika Kwa maana kuna watu wamebatizwa kama mara tatu, lakini kama ni mlevi ni mlevi pale pale, kama ni mwizi ni pale pale. Kwa nini haamini? Anadanganywa. Nakwambia usidanganywe, simamia imani yako. Umefundishwa. Yesu anawaambia nyinyi makuhani, ondokeni zenu wanafiki, na wakaondoka kwa aibu. Kwa nini? Wamekosa, wamemtega, wamemshindwa, wanaondoka zao, wakatafuta mtego mwingine. Kwa hiyo nataka nikwambie, hao watu ambao wanakusumbua, hao watu ambao wanakuambia ni batili, usiwasikilize. Endelea kumshika na kumkamata Yesu. Kwa nini? Yesu amekuja ahubiri habari njema, amekuja ili awaambie watu ukweli, amekuja ili atutoe kwenye manyanyaso. Maana hao makuhani walikuwa wamebebesha watu mizigo, wamebebesha watu sheria nzito, lakini Biblia inasema Yesu alipokuja ametuletea neema, hatuko tena chini ya sheria. Damu yake ambayo ilimwagika imeachilia neema kwa kila mmoja, hatuko chini ya sheria. Mafarisayo na waandishi hawana nguvu tena, sheria yao haina nguvu, neema ndio inatawala. Ukisoma Biblia kuna mahali inasema Musa alipokea sheria, lakini Yesu alipokuja ametuletea neema. Ndio maana tunatembea. Hata Fanya dhambi unasamehewa kwa neema, si kwa sheria. Kwa nini Yesu aliona watu wengi wataumia kwa sheria? Sheria ilikuwa ni ngumu, sheria ilikuwa ni msimeno, sheria ilikuwa haipindishwi, lakini Yesu ametuletea neema. Yesu ametuletea hii neema. Na ukiangalia kama Yesu ameleta neema, watu wengi wanachezea hii neema ya Mungu. Watu wengi wanachezea hii neema ya Mungu. Mtu wa Mungu, kumbuka jinsi ulivyo, maisha yako yalivyo ni neema ya Mungu. Hata kama una changamoto na magumu ambayo unapitia, tambua pamoja na hayo bado neema ya Mungu ipo. Na kama neema ya Mungu ipo, Mungu amekupa hii neema sio kwa kuzidi kufanya uovu. Kama neema ya Mungu ipo, sio kwa kuzidi kukaa mbali na Mungu. Neema ya Mungu ipo ili tuvute karibu. Neema ya Mungu inatufundisha tusogee karibu na Mungu. Bwana muuliza mtu, je, leo tungekuwa tunaishi kwa sheria, nani angekuwepo hapa? Kama tungekuwa tunaishi chini ya sheria, nani angekuwepo? Hamna. Maana watu walikuwa wameshikilia, hakuna kupindisha sheria, ni kunyoosha. Sasa kama ni kunyoosha, nani angekuwepo? Lakini tumepewa neema, tunachezea. Tumepewa neema, tunafanya tunavyotaka. Na ukisoma kitabu cha Timotheo, Paulo anawaambia watu neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, nayo inatufundisha kukataa uovu, yatufundisha kukataa tamaa za dunia, yatufundisha wacha Mungu. Lakini tofauti na hapo, neema ya Mungu watu wamefanyia ni uovu. Ukimuuliza sasa, neema ya Mungu inatosha, sawa, inatosha. Lakini hata nikwambie hiyo neema iko wakati itakata, haitakuwepo, sijui itakukuta wapi. Wewe unalewa kwa sababu neema ya Mungu ipo. Wewe unafanya ukahaba kwa sababu neema ya Mungu ipo, sawa. Hiyo neema ikikata utaielewa tu. Ni sawa sawa mtu yeye tangia azaliwe hajawahi tumbo haijaingiza upepo. Kumwambia habari haja kuelewe. Siku tumbo ikiingiza upepo ya kuelewa. Yes, kuna watu hapo tumbo haijawahi ingiza upepo. Kwa hiyo ukimwambia habari haja kuelewe. Siku ikiingiza upepo ataelewa tu. Kwa hiyo nami nakwambia, yamkini tangia umezaliwa uko kwenye neema, hujapata shida yoyote. Magonjwa wasikia kwa watu, vita, misukosuko waisikia, haijawahi kukupata wewe. Na kama haijawahi, kaa sawasawa, endelea kunyenyekea neema ya Mungu, acha kiburi, itakukosti. Na dhumuni la Yesu kuleta hii neema ni ili watu watubu, watengeneze, maana neema ipo. Yamkini hata Mungu amekupa neema kuingia umwaka, amekupa neema, afya iko vizuri, kazi iko vizuri, familia iko vizuri. Unajiona wewe, mimi afya yangu original, sijachakachua.
Hujachakachua. Hata umezi dawa hauna shida. Nakwambia yoyote ni neema ya Mungu. Acha kiburi. Hata wale ambao wamelala hospitalini, sio kwamba wana dhambi sana, yamkini wewe ndio mwenye dhambi, wale ni watakatifu. Acha kiburi. Tumia neema ya Mungu kumtafuta Mungu. Maana Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maana yuko karibu. Maana yake kuna wakati atakuwa hapatikani, hata ukimuita hakuna. Kwa nini? Neema ina mali inafika mwisho. Neema inafika mwisho. Ukisoma Biblia inasema ndipo patakuwa na kilio na kusaga meno. Hapo watu watatambua neema ya Mungu ipo. Kwa hiyo tambua hiyo neema. Na tena hii mamlaka, Yesu anawaambia wanafunzi wake, hii mamlaka na wakabidhi nyie. Kwa nini? Mimi ninajua bado kitambo nitawacha, na kama nitawacha hii mamlaka nawachia kanisa. Maana kama ameachia kanisa, kanisa ni mimi na wewe. Hiyo mamlaka unaitumiaje? Hiyo mamlaka unajua amekupa mamlaka, amekupa mamlaka. Hiyo mamlaka ya Mungu anatambua au umeshanyang'anywa? Maana kama hujakaa sawa sawa na Mungu, hiyo mamlaka unanyang'anywa. Na shetani mara nyingi anawapa watu ujinga, wajione wanyonge, wajione wao sio kitu. Lakini mimi nakwambia wewe ni mtu wa maana sana. Ukisimama kwenye nafasi yako kama Mkristo, nakwambia hata mapepo wanakaa mbali na wewe, magonjwa yanakaa mbali na wewe, hata washirikina wachawi. Ukikaa sawasawa kwenye mamlaka, uchawi hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia mamlaka au wachawi, leo ukimsikia wewe basi, asante Bwana Yesu kwa kunipa mlinzi wa nyumba yangu. Amen. Endelea kaa kwenye bati. Wewe unataka, lakini kwa sababu umesahau mamlaka yako, ukimsikia basi, Biblia iko wapi? Njooni tuimbe. Hofu tayari, wasiwasi tayari. Kwa nini? Hauna mamlaka. Lakini ukiwa na mamlaka wase, Mungu nakubariki kwa kunipa mlinzi aendelee kila siku. Amen. Kwa nini watumia mamlaka? Yesu anawaambia popote mtakapoenda tumieni mamlaka. Tena anawaambia wanafunzi neno la faraja, mtafanya mambo makubwa kuliko mimi. Hii mamlaka ambayo nimewapa, mtafanya mamlaka kubwa kuliko mimi. Sasa Yakobo aliuliza, hii mamlaka ambayo Yesu anatupa ni kubwa kiasi gani? Kama ni kufufua, Yesu alishafufua. Kama ni wagonjwa viwete walitembea. Kama ni mapepo walitoka. Lakini Yesu anawaambia, mkikaa ndani yangu, hii mamlaka mtafanya kubwa zaidi ya mimi. Kwa hiyo una hofu. Wakristo wengi wamewekewa hofu na shetani, wamewekewa wasiwasi, kujiona wao sio kitu. Ndio maana hata shetani, wewe ni Mkristo lakini anakunyanyasa. Kuna jamaa wangu alimfundisha ujasiri. Siku moja tumetoka maombi, wakakuta mayai, Wamechora kuhani, wakapasua nanasi. Sasa yule jamaa yaani kama ni wachawi aje, mimi namuomba Mungu kama ni matano ameweka, kesho aweke 20. Na haya tunayakaanga tunayala. Haya hayachui. Yaani tunawaombea kesho hao wajinga waweke 20, 50. Yakija yanapigwa. Wewe ungekuta shindwa. Kaka tupe chooni, haya tupe chooni. Kwa nini alitambua mamlaka yake? Na ukishatambua hivyo, shetani sio mjinga, haeki. Ataweka wajinga. Ataweka watu hawatambui mamlaka. Kwa nakwambia amkia hata wewe, hii mamlaka ambayo ukitumia Yesu ambaye amekupa, kama sio lazima uweke mkono, tumia mamlaka. Sema wewe ugonjwa sikia, kaa kushoto, niachie, atakuachia. Kwenye ofisi yako wala kunyanyasa, acha kulialia, acha kunong'oneka, tumia mamlaka. Yesu anawaambia nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Wewe umewahi kutumia hii mamlaka? Umewahi tumia? Au nikiguna njia kwa nabii mtume, nabii utabandikwa mkono imegoma, utaongea upaa chumvi imegoma, mafuta imegoma, watakuwekea mguu itagoma. Lakini simama, sema hiyo ofisi nimepewa au vichefuchefu, natumia mamlaka na wafunga wakae kushoto. Kama ni kwenye ndoa wamekuingilia vimada, tumia mamlaka nafunga vimada vyote wakae pembeni. Acha kulia, maana ukilia shetani anasema yes, nimemweza leo, nimempia kimada, kesho anapia kingine. Unalega tu, unakonda, nazidi kukonda, watu wengine wananenepa. Acha ujinga, tumia mamlaka. Unakonda, wengine wananenepa. Ndio yule mama kulialia tu, yule ni analiaga tu hapa hapa hapo hapo kwa udhaifu wako. Lakini ukitumia popote ambapo Mungu amekuweka, popote, nafasi yoyote, tumia mamlaka yako. Amepita mtu afai, tumia mamlaka unafuta. Kwa nini mamlaka? Ndio maana Yesu alipotambua mamlaka yake, ingekuwa sio Yesu kutambua mamlaka yake, viongozi wa dini walikuwa watu wanawaheshimu, watu wanawatetemekea, watu wanyenyekea, wakiwaona wanapita wanatetemeka. Lakini Yesu, Biblia inasema akasimama, yuko peke yake, akaogopa, akaogopa, akatumia mamlaka, wakamwacha. Na wewe usiogope. Oh, yule ni msomi, yule ana hela, sijui ana nini. Tumia mamlaka. Maana mamlaka ya Mungu iko juu ya vitu vyote. Kama ni adui anataka kunyang'anya nafasi yako, tumia mamlaka. Atoki mtu hapa mpaka kieleweke. Tambua mamlaka yako. Yesu alitambua mamlaka yake. Yesu alitambua. Maana yake ukitambua mamlaka yako kama Mkristo una nafasi kubwa. Manyanyaso ambayo shetani anakunyanyasa hawezi. Hayo masimango, mateso, magonjwa, kila kitu ameshakuona wewe ni jalala, wakutupia tu. Oh, kila kitu ni wewe wamekuwa jalala. Kataa kuwa jalala, tumia mamlaka. Maanake ukitumia mamlaka na nafasi yako watakuheshimu.
Watu walimwogopa Yesu, walimwona si mtu wa kawaida, walimwona sio mtu wa kawaida. Wakaanza, tumemfanya hivi na hivi, tumemshindwa, tumfanyeje? Na wewe nakwambia, ukitumia mamlaka wataanza kuongelea jambo. Ukitumia mamlaka kwenye ndoa yako, mamlaka kwenye ofisi yako, nakwambia wakija kwa hiyo ofisi wakuja kwa adabu, wakuja kwa heshima, wanajua yule anatumia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, atufungue ufahamu wetu. Yamkini mimi na wewe nafasi ambayo Mungu ametupa tumeacha, mamlaka ambayo Mungu ametupa tumeacha. Manake mamlaka ambayo Mungu amekupa, adui anaweza akakunyang'anya. Unaweza ukajiingiza kwenye dhambi, kwenye uovu, ukanyang'anywa mamlaka. Lakini Mungu wetu ni wa neema. Unaweza ukaenda mbele zake kwa toba, ukamwambia Mungu nisamehe, Mungu nihurumie, nirudishe kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hata habari ya Esther, uwezo wa kukata ile adhabu ilikuwepo, lakini mamlaka ilipoteza. Anawaambia ile taifa lake, wape kitu. Sio kwamba muombe mfalme abadilishe sheria. Ombeni nirudi kwenye nafasi. Maanake ombeni Mungu nirudishe mamlaka. Maanake hiyo mamlaka ambayo Mungu amekupa ina kila mahitaji yako yote. Hiyo mamlaka ambayo Mungu amekupa ina majibu yako yote. Ni wewe kutafakari hapo ulipo, nafasi ambayo umesimama, je, uko au uko nje? Na kama uko nje, rudi kwenye mamlaka, hapo uone Mungu atakupigania. Na Biblia inasema akikupigania na wewe utakaa kimya. Tuombe. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante hata kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu tumelisikia. Asante kwa sababu Mungu tumetambua umetupa mamlaka mingi, umetupa uwezo mwingi, lakini sisi wenyewe tumejidharau, sisi wenyewe hatutambui. Lakini asubuhi ya leo tumelisikia neno lako, tumetambua ya kuwa sisi si watu wa kawaida. Tumetambua ya kuwa hata tukisimama kwenye nafasi, hata shetani atakaa mbali na sisi. Naomba msaidie kila Mkristo ambaye ameingia katika ibada hii, yamkini katika nafasi yake uliompa amekaa pembeni, yamkini ofisi ambayo umempa amekaa pembeni, kwa familia amekaa pembeni, amebaki kulia, amebaki kulaumu, amebaki kunung'unika. Lakini asubuhi ya leo Yesu, naomba msaidie kila mtu ambaye amefika ibada hii. Naomba msaidie atambue umempa mamlaka, atambue hayuko kwa bahati mbaya kwenye nafasi ambayo umempa, atambue ofisi uliyompa, familia ambayo umempa si kwa bahati mbaya, lipo kusudi lako. Mungu, unajua hata adui anatambua hiyo mamlaka, ndio maana anamtia hofu, anamtia wasiwasi, anamtia kujiona mnyonge. Lakini asubuhi ya leo, yeye Bwana, nakabidhi katika mikono yako. Mungu wasaidie waliochoka na kukata tamaa. Yesu wainue, Yesu wape kujitambua, wape kusimama kwenye nafasi zao, wape kuweza kutumia mamlaka, maana hiyo mamlaka umetupa sisi. Popote tutakapopita vitu vyote vitakaa kimya. Msaidie Nisaidie hata na mimi ili nisilie wala nisiomboleze, bali nitembee kifua mbele. Endelea kumfundisha na maandiko, azidi kukushika zaidi na zaidi, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.